Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amma ba'du, أيها الإخوة الكرام, مع الدرس الأول في surat-al-muzzammil. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, Allah Jalla wa Ala ni kwa uwezo wake na rehma yake na utukufu wake kutujalia leo kuendelea katika sura nyingine, nayo ni Suratul Muzammil. Tunamwomba Allah Subhana ajalie hii Qur'ani taamulati tunayoizungumza baina yetu tuifanyie kazi insha Allah, na siku ya Kiyama itukalie ushahidi kuwa sisi tulikuwa tukiisoma Qur'ani katika siri na dhahir. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, maana Bismillahir Rahmanir Rahim inajulikana, lakini tutaifungua ya ayyuhal muzammil. Leo tunataka kuifungua Suratul Muzammil ambayo ndo tutakaoendelea nayo katika darasa zetu. Suratul Muzammil, kwa nini iitwe Suratul Muzammil? Sura hii iko katika juzuu ya Tabaraka. Mwenye msahafu iko, anaweza akachukua akaangalia kama atakuwa anaweza kuangalia. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sadaqallahu alazim. Allah anamkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsaleni Mtume Muhammad. Ya ayuhal muzammil. Muzammil, baadhi ya ulama wanasema ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiitwa Muzammilu, ewe Muzammil. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kesho tutakavyozifungua haya mafumbo, inkana lil umri baqiya, ikiwa utakuwa umri upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta wakati analingania da'wa, kisha shuka Jibril, yuko katika haru Hira, kana yataabad fi haru Hira. Mtume alikuwa akifanya ibada katika haru Hira, pango hilo. Alikuwa katika miaka 40 40 huko, Mtume alikuwa anapenda kujitenga sana na mwanadamu. Hii inaitwa uzla. Uzla maana yake kuna muda mwanadamu hufai kukaa na watu, unafaa kukaa peke yako. Peke yako maana yake ukae ufikiri nafsi yako, ufikiri mwisho wako, Ujihisabu madhambi yako, na kama jamii yako ni mbaya inataka kurekebishwa, ufikirie wewe vipi unaweza ukairekebisha jamii yako kabla kumfikiria mtu mwingine. Kwani nyumbani kwako inapoisha gesi, nani ananunua? Na baba mwenyewe. Umenisaidia. Nyumbani kwako unapoambiwa roba ya mkaa imemalizika, nani anakununulia? Ukisema hapana, mimi nagoma marais ninunui, utakula wewe? Huli, unafikiria. Na hii dini hakuna mwingine, usifikirie fulani ataipeleka mbele fulani, ni wewe uliokuwa hapa msikitini. Je, mshakuwa na fikra hii? Kama vile unavyofikiria jinsi ya kutafuta hela ukaweka mfukoni ili maisha yako yakaenda poa, vile vile fikiria Uislamu huu, hali tuliokuwa tunayo, watoto wetu, mabanati wetu wanavyoharibika, vijana wetu wa kiume mambo yanavyoenda mrama, nani wa kurekebisha? Ni wewe. Tafuta wasail, njia yoyote, kama unapokuwa na njia ya kutafuta hela ya halali haramu, na vile vile kuwa na fikra ya kutengeneza Uislamu, ni wewe utaenda kuulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Basi Mtume alikuwa katika kipindi hicho anapenda uzla, anapenda kukaa peke yake. Kana yataabad, alikuwa anafanya ibada fi gharu Hira, anaenda huko katika jabali Hira peke yake. Mtume anapanda, akikaa kule anafikiria, anasali, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Hapo hajapewa utume. Pengine watasema mtume hajapewa utume, alikuwa akiabudu dini ya nani? Kana yataabad, alikuwa akifanya ibada na akisali bidini jaddihi Ibrahim, kwa dini ya babu yake Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo mtume toka udogoni mwake hakuwahi kuabudia sanamu. Holim, tuko pamoja? Toka udogo wake mtume alikuwa hajawahi kuabudia sanamu. Wakati mtume yuko pale amekaa, fanazala Jibril alayhi salatu wassalam, Sayyidina Jibril awwal marra ndo akashuka kwa mwili wake na sura yake mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka, hili jini, hili nini? Hizi habari mtume baada ya hapo tulizungumza katika, nadhani katika sura Iqra tulieleza kwa upana. Kwa hiyo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ndipo mwanzo alipopokea wahai, akarudi sasa nyumbani. Aliporudi akatokea aliyotokea. Lakini siku moja mtume ametoka akakuta kikundi cha Makuraishi. Hapa sitaki kueleza jinsi Jibril alivyokuja akamwambia Ikra, hapana, tunataka kuzungumza Muzammil. Wale watu kulikuwa kuna Abu Jahal, kina Walid wamekaa, mtume wa kwa mbali wanamuona, wakasema huyu jamaa tumbandike jina gani? Tumwite mwenda wazimu? Akasema hapana, mwenda wazimu ndogo. Tumwite mchawi, sahir? Hapana, tusimwite mchawi, tumwite nani? Tapeli, mtu wa kukone watu. Yani wakawa wanampa majina mabaya, kisha wakawa wanacheka alivyomwona mtume. Mtume sura yake kama binadamu, akasikia uchungu, akasikia hasira, watu wanamzungumza vibaya, tena jamii yake, watu wake wa karibu. Akarudi nyumbani na sura yake imebadilika, imekuwa nyekundu, analia, akawa anatetemeka hivi. Akamkuta Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, mke wake, anashughulika. Akamwambia Rasulullah, nini? Akamwambia zammiluni, zammiluni, hem nifunikeni. Akawa anasikia ile dhiki, akajifunika blanketi, amejigubika, na mtume huku analia. Hebu niambie, situation kama hiyo ya dini kulingania, mtume ndo anakutana nayo. Mfano, mchukue mtu hapa sasa hivi umtupe kwenye jamii ya watu wa Mexico, au mtupe bichi za Brazil kule, kisha mwambie mtangaze Mwenyezi Mungu, ule ugumu atakaokutana nao ni mgumu sana. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya yale, ndio sasa Jibrili akashuka, ya ayyuhal muzammil. Maana ilikuwa mchana, muzammil inatumika wakati wa mchana, mudaththir wakati wa usiku. Mtume saa 5 hiyo anajifunika nini? Ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika maguo, num, qum, simama. Ya ayyuhal muzammil, wakati wa usiku qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil, ewe unajifunika maguo, qumil laila, simama, simama.
Usiku, qumil laila illa qalila, simama usiku. Hapa manake Mtume anaambiwa usilale usiku, amka tahajjud. Hapa sote nataka tushirikiane kulijibu swala hili, qiyamul laili au tahajjud. Tuseme tahajjud. Tahajjud tunajua, naam, tahajjud tunajua. Tahajjud ni ipi? Naam, nyote mmesema sala za usiku na qiyamul laili. Afadhali bwana akasema hiyo hiyo, mmekosea nyote. Tahajjud na qiyamul laili ni vitu viwili different, yani tofauti. Qiyamul laili mbali na tahajjud mbali. Umeona? Na Mtume anaambia qumi laila illa qalila. Qiyamul laili maana yake swala yoyote baada ya salatul isha au kuanzia isha inaitwa qiyamul laili. Maana yake ni kisimamo cha nini? Usiku. Kwa hiyo sala ya isha yenyewe ni nini? Qiyamul layl. Na swala yoyote utakaosali baada ya isha utakaoendelea nayo ni nini? Ni ya qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku. Lakini tahajjud ni ile ambayo ushamaliza kusali sala ya isha wewe ukarudi nyumbani, au kama huna nyumba kama mimi ukalala msikitini, hata dakika 5 au dakika 20 ukiamka ukisali, ile ndio inaitwa tahajjud. Hapa nimeeleza kwa mafumbo, sijui mmenifahamu. Maana yake tahajjud sharti ulale uamke, ndio inaitwa nini? Kwa hiyo kama hujalala inaitwa nini? Qiyamul layl. Sijui tumefahamiana. Sasa hapa Mtume anaambiwa qiyamul layli au anaambiwa tahajjud? Ndio swali nataka tuulizane hapa. Sayyidina Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa ainuke qiyamul layli au ainuke tahajjud? Hapa anaambiwa tahajjud, lakini imetumika kwa nini ambiwa qumil laila? Kwa sababu hiyo tahajjud haipatikani mchana, inapatikana nini? Umeona sasa, tahajjud lazima uingie usiku ulale, na hapa Mtume alikuwa kalala, manake usiku shaingia na yeye kalala. Jibril anakuja anamwambia kumi laila, simama, manake simama tahajjud. Maana Mtume anaambiwa simama. Kwa nini Mtume katika maisha yake anaamrishwa afanye tahajjud? Mtu yoyote anayedumu na tahajjud hafukariki. Jambo la kwanza, Allah hakutaka mtume awe fukara, ndio maana akamwamrisha kusimama nini? Tahajjud. Mtu yoyote anaosimama tahajjud hadhaliliki. Na mtume alikuwa watu washampangia kumdhalilisha, Allah akaambia ili upate nguvu usidhalilike, sali nini? Tahajjud. Mtu yoyote anayesimama tahajjud ananawirika yeye na familia yake. Unaweza ukasimama wewe, Allah akailinda familia yako nzima, walokuwa karibu na wewe hata walokuwa mbali na wewe. Tumsalini Mtume Muhammad. Umeona, nimetaja faida ndogo dakika 17 za tahajjud hizi tatu tu. Kesho inshallah tutazungumza kwa upana, tuifungue. Je, swali la kujiuliza, mimi na wewe toka imalizike Ramadhani, lini tumesimama tahajjud? Lini umesali sala ya witri? Lini umesali sunna ya dhuha? Hii sala ya usiku ndio itakao kufanya wewe ufike makamu, uinuke daraja za juu. Manake unajua, nikupeni siri, lakini wengine wasisikie. Nataka msikie, mlokuwa mbele wa nyuma kule asisikie. Ukisali tahajjud, hata mtu anaukuroga utamuona, anaukuchawia. Tumeelewana? Na kuroga kuna njia nyingi. Kuna mwingine anaroga kwa kutumia nini? Ananyunyiza. Lakini kuna mwingine anaroga kwa fitna. Analoga kwa nini?
Kwa mdomo. Mdomo pia unaroga. Hamjasikia mtu kaolewa lakini anamkimbia mume na watoto wake na kwenda kwa mume mwingine? Mdomo. Sasa haya yote, urogo wa aina yote, urogo pia wa macho. Ukiwa unasimama tahajjud utamuona adui yako live. Live. Allah atakuletea ile picha, utamuona ni huyu. Vizuri, ukishamuona usimwambie wewe ni adui yangu, hapana. Maana yake wewe sasa unatakiwa uzidishe kumwomba Allah amuongoze katika njia sawa. Na kama hawezi kuongoka katika njia sawa, Allah ampeperushe, yani amwangamize kabisa. Ni mambo mawili hayo. Lakini hayo hayapatikani isipokuwa katika nini? Kwani watu wanapofanya uchawi sana wanafanya muda gani wale wanga? Umeona sasa? Na wewe unaposimama usiku ni muda gani? Kwa hiyo nyakati zenu zinakuwa zinaoana. Yeye anafanya ubaya na wewe unafanya nini? Kwani kheri na shari ipi inashinda? Sasa mimi niamini maneno yangu. Hii ndo sura. Kisha nikutajieni faida ya mwisho. Suratu Muzammil. Sura hii Mwenyezi Mungu kataja mambo makubwa sana. Kataja siri ambazo kama wewe ulikuwa huzijui, kwa kupitia sura hii Allah atakufungulia siri zile utazijua. Maana Mwenyezi Mungu atakuonyesha mpaka siku yako unaokaribia kutaka kuondoka katika dunia. Kuna kitu bora kama mtu kujua ataondoka siku gani? Hapa mtu anajiuliza, anasema, shekhe, mbona tunasikia mtu akifa hajijui? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kutolewa roho alijiwa na nani? Jibril, yule malakul maut. Alimwambia, nimeambiwa uko tayari nikutoe au nikuache? Aliambiwa chuze, achague. Mtume akanini? Akachagua kuondoka duniani. Alisema bali rafiqil ala, bali rafiqil ala. Atakayedumu na sura hii ikiwa inakaribia siku ya kifo chake, Mwenyezi Mungu anampa ishara. Maana yake ajipange. Ndo kama mkisikia wazee wetu wa zamani, wasikia fulani mzee wa zamani huyu akikuombea dua moja kwa moja inajibiwa. Pengine alikuwa na amali yake moja tu. Walikuwa wana tabia ya kukaa darasani wale wazee wa zamani wale. Wanakaa wengine vikongwe wanasikiliza darasa, kadumu kadumu, ile amali kadumu nayo maskini mpaka Allah akampenda kwa kupitia nini? Kudumu msikitini. Sijui tumefahamiana? Msikitini ukikaa unapata thawabu nyingi. Zile thawabu zake zilivyokuwa nyingi, akawa wali min auliyaillah, wali wa Mwenyezi Mungu. Sasa wazee wa zamani hao unasikia siku walipotaka kukaribia kufa, wazee wanakueleza, babu yako bwana alipotaka kufa tulimuona alienda kwa fulani akamuaga, fulani akampa zawadi, fulani akamwambia hivi, akaomba msamaha, akafua nguo zake, sijui akanini. Siku ya pili yake maskini amekufa. Sasa unafikiri yale alikuwa hayajui yale? Tayari Allah keshamletea ishara ili na wewe upate daraja hiyo, dumu katika kheri. Ishara iko, hata ukitaka kutajirika iko ishara, hata ukitaka kufukarika iko ishara. Hii.